Hivi tuseme hawajui kwamba Allah tabaraka wa taala siri zao zinazowapitia ndani ya nyoyo zao hawajui kwamba Mungu anazijua? Wanajuahum, hivi hawajui wanafiki vikao vyao vya siri na minong'ono yao, hivi hawajui kwamba Allah anajua? Wa anna Allaha, na kwamba Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala allamul ghuyub, hawajui kwamba Allah anayajua yaliyo mbali zaidi, hata huyo mwenyewe mwanadamu hayajui, yeye Mungu kashayajua. Huyu atafanya jambo fulani, huyu atakufia mahala fulani, huyu atakufa katika sifa fulani, na huyu mwisho wake atakuwa mtu wa makazi ya peponi au motoni. Allamul ghuyub. Tuseme hili wanafiki hawajui? Maana ikiwa hawajui ndio watakuwa bado wanaendelea na vikao vya siri dhidi ya Uislamu na Waislamu. Lakini kama wanajua, maana yake hakuna faida ya kufanya mikakati ya siri dhidi ya Uislamu na Waislamu, kwa maana ya Allah anawajua. Tayib, alam yaalamu, hivi tuseme hawajui? Alam yaalamu, hivi hawajui anna Allaha, bi anna Allaha, kwamba Mwenyezi Mungu Subhana yaalamu sirrahum, hawajui kwamba Allah anajua siri zao. Siri ni ile yake mtu mwenyewe, hajamzungumza mtu mwingine yoyote, hiyo ndiyo siri. Basi Mwenyezi Mungu siri yako anaijua, yanayokupitia moyoni anayajua. Wanajuahum, lakini Allah anajua hata ile minong'ono yao na vikazi vyao vya siri wanavyokaa kunong'ona, Allah anavijua. Anatuambia mfasiri al-istifham, istifham iliyokuja hapa kupitia hiyo hamza alam ya alam, hamza hii kwa maana ya istifham litaubihi, imeletwa kuwatahayarisha wanafiki, kama kuwaambia musiangaike, msipate tabu, mlio nayo nnayajua. Ndiyo maana ya taubihi, kuwatahayarisha. Sawasawa na kwamba kuna watu walikuwa wanakusema sivyo ndivyo, lakini wao wakawa wako nje ya ukuta, wewe uko chini ya dirisha kwa ndani, wakakusengenya walivyotaka, alafu ukatoka wakakupa salamu alaikum nene, assalamu alaikum wa rahmatullahi, ukawaambia salamu hiyo ya kinafiki, kwa sababu hapa wewe umesema 1 2 3 na wewe umesema 1 2 3, ile salamu alaikum itaonekana haina maana yoyote, na kama akili hawana wakiwa akili wanayo watajiona wadogo, hawana maana yoyote. Ndiyo maana ya istifahamu hii. Allah anawaambia wanafiki, ebu jioneeni haya. Alam ya alamu, hivi hawajui anna Allaha, kwamba Mwenyezi Mungu yaalamu sirrahum, anajua siri zao, wanajuahum. Kama tulivyosomeshwa alistifhamu litaubihi wataqri'i, na kuwasuta na kuwagonga. Ai alam ya alam haulai almunafiquna, tuseme hawafahamu hawa wanafiki, anna Allaha kwamba Mwenyezi Mungu yaalamu asrarahum, anazijua siri zao, wa ahwalahum, anazijua hali zao. Kwa nini azijue? Allah anatuambia katika aya nyingine, ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabiuhum Wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthar illa huwa maahum. Mungu yuko pamoja na viumbe wake aina makanu, popote watakapokuwa, Mwenyezi Mungu yupo mahala hapo kwa ilmu zake, anawajua mahala popote walipo. Kwa hivyo mtu asipate tabu ya kwenda kujificha mahala fulani akawa anafanya maasi akidhani kwamba amestirika na kuhifadhika mahala hapo, bali elewe kama analewa, analewa mbele za Allah; kama anazini, anazini mbele za Allah; kama anaongeza sifuri, anaongeza sifuri mbele za Allah; kama anaiba chochote, ajue anaiba mbele za Allah. Lianna Allaha ma'ahu aina ma kan, kwa sababu Mungu yuko pamoja naye popote alipo huyo mtu. Haya ndiyo maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na madhumuni ya aya ni nini? Ma yukhawifunahu au ma yukhfunahu, anawafahamisha kwamba Mungu anakijua wanachokificha fi sudurihim wa ma yatahaddathuna bihi bainahum, na kile wanachozungumzishana baina yao. Allah tabaraka wa taala anakijua. Wa anna Allaha, na kwamba Allah tabaraka wa taala allamul ghuyubi. Allamu ni sighatu mubalagha, kwamba Allah tabaraka wa taala dhu ilmin, ananasibika na ujuzi. Sighatu mubalagha kwa upande wa Allah subhanahu wa ta'ala sio mlango wake. Kwa hivyo neno allamun kwa maana dhu ilmin, Mwenyezi Mungu ana sifa ya ujuzi, anayajua al-ghuyub, anayajua yote yaliyo mbali. Ay la yakhfa alayhi shay'un, kwa Allah hakuna kinachofichikana. Mimma ghaba anil asmai, kutokana na vile ambavyo viko mbali na masikio ya watu, kwa Mungu haviko mbali. Kile ambacho watu hawakisikii kwa Mungu haiko hivyo. Allah tabaraka wa taala anakisikia hicho. Wal absar, kile kilichokuwa mbali na macho ya viumbe Allah tabaraka wa taala anakiona. Wal hawasi, kile ambacho kiko mbali na viungo vya hawasi, labda kukamata, kushika, kunusa, kugusa na kadhalika, basi kwa Mwenyezi Mungu vote viko katika ilmu zake. Allah anasema wa anna Allaha, ifahamike kwamba Allah kad ahata, kwa hakika amekizunguka, bikulli shay'in, amekizunguka kila kitu, ilma tamiz, amekizunguka kila kitu kwa kukifahamu. Mungu anakijua, kinaanzishwa hapa na kianzisha hapa, kitapita hapa, kitamalizia hapa. Wakati kitafika hapa kitakuwa na sifa hii, kikifika hapa kitakuwa na sifa hii, mpaka mwisho wa uhai wa hicho kitu kitamalizikia wapi? Allamul ghuyub subhanahu wa ta'ala, najua.